Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, na wenye kuchangia Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Japokuwa imezungumziwa sana, imeelezwa sana, ila haitopendeza na sisi tusitabaruku na tukio kama hili. Tukio muhimu sana ambalo kwamba Waislamu hawana tarehe yoyote watakao kuiandika ya tukio lolote, ila mwisho kuna hewa itia. Tofauti ya tarehe ya isokuwa ya Kiislamu na ya Kiislamu ni baina mimu na he. Ukiona tarehe mwisho imetiwa he, yua hiyo ya Kiislamu. Ukiona imetiwa mimu, yua hiyo sio tarehe ya Kiislamu, ni tarehe yaitwa miladi, imefungamanishwa na mazazi ya Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam. Kusihi na kutosihi hatujui, lakini ukiona tarehe mwisho wake imetiwa tarehe fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, kisha kumewekwa he, hiyo ni tarehe ya Kiislamu. Kwa hiyo ikiwa hii ni he haikosekani katika kila tarehe, inamaanisha nini hii ni he? Ha? Hijiria. Maana yake inamaanisha hijiria. Nini maana hijiria? Hijiria maana yake ni kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Ikiwa mwanadamu wa kawaida yatakiwa any movement, tukio lake lolote limpe mazingatiwa yeye mwenyewe na liwe ni mazingatiwa kwa mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametutaka, akatwambia, kututaka maana yake ameima tukua wewe kwa matamshi utakao kuyapenda. Ametuomba, ametulazimisha, ametukhiarisha, lakini ametuambia katika Qur'ani, qul siru fil ardhi, tembeeni ardhini. Lengo na madhumuni, fandhuru kaifa kana, mutazame walikuwa vipi walotangulia. Ikiwa tumetakiwa tutembee tujue history na tarehe na historia ya walotangulia, je, hatutakiwi tuijue tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam?
Tukio la hijra hatuwezi tukasema ndio tukio muhimu zaidi, kwa sababu hakuna tukio la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ni muhimu sana kwa Muislamu, na ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake ambaye kwamba ana matukio yenye masomo mengi kabla hajazaliwa, wata wakati wa kuzaliwa, wata baada ya kuzaliwa, wata kabla ya utumi, wata baada ya, yani hakuna tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila utapata ndani yake kuna masomo mengi sana. Mimi sikukusudia nije niitondoe. Unajua kutondoa? Kutondoa ni kuokota kimoja baada ya kimoja. Hii hijra huku kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nitaisummarize, nitaielezea kwa ufupi, kisha tuangalie twapata mafundisho gani katika tukio la kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Maka kwenda Madina. Na mimi na wewe kama tulomwamini huyu Mtume, twatakiwa tuwe na mafundisho gani? Tuelewe jambo gani? Tufahamu kitu gani? Tusome maelezo gani ndani ya haya? Ni nini kugura? Kugura kwa lugha nyingine ya Kiswahili ni kuhama. Hata Waswahili wana msemo kwambia, usiyempenda muombe kuhama. Manake atoke nyumba yeo nyumbaini, kesho nyumbaini. Jamani, ni kuhama nkazi. Ingawa kuna watu wapenda ndo uraibu wao, yeo mtaa hunu, kesho mtaa hunu, lakini kuhama nkazi. Mwenyezi Mungu atatupa nyumba zetu hapa duniani, lakini atupe nyumba zetu haswa kesho akhira. Kuna watu wana majumba hapa, hoko hawana hata kitotoro. Si hapa kuna watu lala vitotoroni? Si hapa kuna watu lala barabarani? Wallahi kuna watu hapa wana majumba pika pika, hoko hata barabarani hawatoweza kulala. Subhanallah. Na kuna watu hapa hawakumiliki chochote, lakini hoko fi jannatin aliya, wako khalas, wako kwenye majumba ambayo kwamba ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi. Mungu atujalie tuwe katika hao. Ingawa lengo si kupata pepo, lengo ni kupata radhia aloumba pepo. Ukipata radhi yake ushinda pepo. Kwa hiyo kugura ni kutoka mahala kwenda sehemu nyingine, na ndio ukaona tukaekewa katika mikakati baina ya mume na mke kwamba kukitokea matatizo, step ya kwanza mpe mawaidha. Na hapa watu hukosea kwa sababu Mungu amenena faidhuhunna, wapeni mawaidha. Ukisikia mume mempiga mke wake, mawaidha kwake nkupija. Hakuna mume alompiga mke ayua kutoa mawaidha. Dalili kubwa ya kuwa mume hayui kutoa mawaidha ni kumpiga mkewe. Na natamani huyu mume siku moja apate mume naye amtwange kweli kweli, kama ndugu yake mke, kama babake mke, amtwange, amtie adabu, ndo ajue kwamba kupiga ni kubaya. Ukiliona dume, hata kama huhutubu kwenye mimbari, amempiga mkewe, jua hajui kutoa mawaidha. Angejua kutoa mawaidha angempiga. Jamani, ni step zilowekwa mpaka iloambiwa wadhribuhunna. Kwa tafsiri, inshallah siku moja nitakuja kuwaelezea kwa kituo, je, Mungu ametaka tuwapige wanawake au tufanye nini? Lakini leo nakupa in short. Mwenyezi Mungu mara kwanza, step ya kwanza ametuambiaje? Faidhu hunna, wapeni mawaidha. Je, mawaidha yatakiwa siku moja au siku mbili?
Na ikiwa mtu, hebu niambie wewe mwenyewe, hebu kuwa mkweli na mimi. Abdallah, kuwa mkweli na mimi. Umeninasihi mara kwanza, mara pili, mara tatu, sikusikilizi. Ukinipiga ndio mimi nina akili. Jamanini, tutafautiane watoto wadogo na mtu mwenye akili yake. Sisi tulipokuwa wadogo tulikikatazwa kwenda kuogelea baharini, ndio sio? Wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu kama wamekufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Kwa mapenzi yao huogopa sisi tusizame. Hawajui kwamba ni dharura, ilikuwa wanikataza basi nipeleka wewe. Yeye hakupeleki na yeye hataki na wewe ufanye nini? Uende. Tuyawate hayo. Lakini sisi watoto tulikuwa hatuambiwi, mwanangu, sikuwa mimi nakukataza, sikuwa mimi sitaki uoge, lakini mimi naogopa ufanye nini? Usizame. Pia ule kijana angekuwa na nini? Hakuna kwenda kuoga pwani. Naenda kuoga pwani atanitambua cha mtema kuni. Mimi ni kijana, wendani wangu wote wendao kowea pwani, na mimi nikirudi mbati. Oh, kumbe aogae mwisho wa kwisha mpija. Basi taoga unipige. Tumepigwa sana kwa kuoga pwani. Hebu niambieni katika nyinyi, kunao walioedheka kwa kupigwa? Uko mtu aliata kufanya jambo kwa ajili ya kupigwa? Mmoja amenishtakia mimi, ameniambia huu mwanangu duko mmempiga kila aina. Kamwambia sasa ilobakia zengea mashine ya kusagia nyama umtie. Manake wewe umetukua ile ndia ya mwisho ukaitukua ukaona hii ndio ndia inaofanya nini? Inaosuluhisha. Hakuna alorekebishika kwa kupijwa. Mwisho wa kuisha ule apijwaye huwa ni sugu. Sasa wewe unene mke wangu nimemwedhea mpaka mmechoka, muate. Ikiwa muungwana hapendi kuambiwa, lielewe sana ibara hii, muungwana hapendi kuambiwa ambiwa saa zote, bwana tafadhali bwana nyumbani kwangu usije. Mara pili, bwana tafadhali nimekwambia muungwana harudi tena. Bali muungwana hata usimwambie, muoneshe dharau tu, wiri kama atakanyaga tena pale. Ni kweli si kweli? Sasa ikiwa hakufahamu kwa maneno, usimfahamishe kwa vitendo. Lakini Mwenyezi Mungu kuwa ametuumba, aliua kuna wengine ni miswaka, haifahamu, haielewi, wao huona kupiga ndio kila yambo. Mwenyezi Mungu akatwambia hakusikii mawaidha, fahjuruhunna, mgure. Ye hulala wapi? Kitandani. We lala tini. Tini imekuandama, toka ende chumbani. Imekuandama chumbani, nenda chumba kingine, panda sakafuni. Kila wendapo hukuandama, ndio wadhribuhunna. Nini maana wadhribuhunna? Dharbu katika Qur'ani haiyaya kwa maana kupiga. Dharbu katika Qur'ani zote zimekuja kwa maana safiri. Mwenyezi Mungu anenaje? Idha dharabtum fil ardhi, mkipiga au mkisafiri. Dharbu katika Qur'ani imekuja kwa maana ya kusafiri, maanake umemgura nyumbani kwenye chumba, bado kuendeme, safiri nenda kwingine, toka tablighi atakuandama. Umeona? Maana tamu, maana mazuri, lakini wewe ataka piga yeye. Ule mmoja mwingine ukwambia piga kwa kileso, piga mangumi kisawasawa, mwishowe kweli hela niambia na mimi wewe upigane we ndu yako mkipigana ngumi, kama hulala chumba kimoya siku hiyo hamtatakitana kula, mtakubali mulale chumba kimoya? Hela mke umpige kisha ukalale naye kitanda kimoya, yani hili ndume aina gani? Ni mpunda huyu. Poleni wa wanaume wanapiga wanawake, lakini ni upunda. Yani we mke umpige kisha ukalale naye ukimdara, ai nini nile ngumi. Subhanallah, mazoea mabaya. Ala kulli hali, hatuko hapo. Nilipotaka kuonesha wa hijra ni kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu.
Hijra ilijulikana wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kutoka mji kwenda mji kwa lengo, na hilo lengo ndilo liko mpaka leo, ingawa sisi kuna hijra kwa malengo mengine. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea katika hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana, innamal a'malu, kila mmoja yua hii ni hadithi, ingawa wengine hukoma hapa, lakini hadithi kama hii sikiza kwa makini. Innamal a'malu, hakika si lingine, kusihi amali yoyote, matendo yoyote hayawezi kuwa sahihi ila ikisihi ile nia. Nia yako ikiwa nzuri na matendo yako yatakuwa. Hata sisi Waswahili hukwambia kitambo le alikuwa hana nia njema, si ndio? Wewe bwana, mimi najua siku zote huna nia njema na mimi. Umejuaje kama mimi nia na hili neno ni baya? Kwa sababu umeingilia kazi ya nani? Ya Allah. Hakuna anayejua nia ila ni nani? Hufai kumhukumu mtu kwenye nia. Yule bwana hana nia nzuri na wewe. He, wewe umekuwa Mungu? Ule usimuone utoa madarasa, hana nia nzuri. Ule ataka senti tu, ule ataka sijui watu wampende, ule ataka sympathy, ule ataka ni. Sasa wewe umekuwa Mungu, umekuwa hukumu watu nia? Hatari. Sisi huona shirki kwenda makaburini tu, lakini kuna mambo mengine ni maovu zaidi. Kama wewe kwanza kumuona mtu kwenye kaburi ukamhukumu ushiriki, wewe wajua nia ya mtu? Takia. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile aya ilipoteremka, wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Hii aya maswahaba walikuwa wametumwa kwenda sehemu. Tuko sikiza kwa makini, sikiliza kwa makini. Maswahaba wametumwa kwenda sehemu, wakati wa kurudi wakapambana na makufar. Mmoja alipopambana naye yule bwana akamwambia ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ule bwana kaona huyu si Muislamu, lakini ameiua, hakuna budi mimi tafanya nini? Tamuua kwenye vita. Ni kwenye vita akajua kwamba huyu si Muislamu. Huyu hakusema kwamba yeye ataka kusilimu au amesilimu, amesema kwa ajili ya kuogopa nini? Upanga. Ni kama sisi Waislamu, wakati umeshikwa kinguvu, jamaa wataka kukunyonga, wataka kukuua, wakakwambia sema Yesu ni Mungu. Nena Yesu ni Mungu, unazita si nene tu, ukimaliza rudi nena mimi Yesu ni Mungu ni mtume tu. Tuko sasa. Yeye akatukulia labda huyu naye hunena tu, lakini si Muislamu. Akamu subhanallah. Alipokuja Madina akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza vizuri, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ashasema la ilaha illa Allah? Akamwambia ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, amesema hilo kwa kuogopea nini? Upanga. Upanga uno chembecho, lugha ya sasa mtutu wa kuku, sio? Ha? Mguu wa kuku. Ajabu kuitwa mguu wa kuku. Mguu wa kuku afadhali ungeitwa mguu wa eagle. Umewekewa chuma hapa, utanena, utakubali huyo nene utakaloambiwa neno. Mtume swalla sallam akamuuliza tena mara pili, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ashasema la ilaha illa Allah? Akamwambia ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, amesema la ilaha illa Allah kuogopa upanga. Mtume swalla sallam akamwambia, madha satafalu bila ilaha illa Allah yawm al-qiyama, utafanya nini utakapo la ilaha illa Allah ikasema huyu ameniua? Jamanini, huyo amesema once.
Tena kwenye environment na situation ya kubalika kwamba huyu amesema kujitetea. Leo Waislamu wenda muua mtu handa kuadhini, shahadu an la ilaha illallah, shahadu an la ilaha illallah, umemlepua. Kwa nini? Huyu handa kune, huyu maisha yake hajaisema, ameisema kwenye vita baina ya Waislamu na sio kwa Waislamu. Mtume swalla sallam alimuuliza swala, ashakakta sadrahu fa'alimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, ulimpasua kifua ukajua kuwa ameisema kwa kuwa yeye waogopa upanga? Maana yake huwezi kujua siri ya mtu. Sisi tumeambiwa tuhukumu watu wazi wazi ndani yake, mwatie mwenyewe. Huyu bwana akapata kamad, yani kwa lugha ya sasa akapata jalta, kama hatataka. Ona Mtume amemkasirikia namna ile. Mtume alimwambia la ghafara Allahu lak, Mungu asikusamehe waimuua mtu baada ya kusema la ilaha illallah. Kisha akanena maneno yake maarufu akasema, yoyote atakayekupambana naso kwa Muislamu akajifita nyuma ya mti, kisha akasema, akapiga shahada akamuua, yule ambaye alouawa atatukua nafasi yake ya huyu alosilimu, na yeye atatukua nafasi ya yule alomuua kabla hajasilimu. Manake huyu atakufa Muislamu na wewe ulomuua utakufa nani? Kafiri. Huyu mmepambana challenge, lakini yeye ile kukuepa, ukimuua yeye kabla ya kusema hii alikuwa nani? Kafiri, ndio umekuwa wewe. Na wewe ulomuua kabla hujamuua ulikuwa nani? Huyu alokufa ndio amekufa Muislamu. Huyu bwana akafa, huyu alomuua mtu akafa. Alipokufa jamaa zake wakaja kwa Mtume swalla sallam kumwambia, ya Rasulullah, fulani amekufa, twakuomba ndio kumswalie. Mtume akamwambia la, mswalieni mwenyewe. Mtume amekataa kumswalia mtu amemuua mtu ambaye alikuwa si Muislamu, akasema, akapiga shahada mara moja tu. Jamaa wakaenda kumswalia, wakaenda kumzika. Walipokwenda kumzika, kila wakimtia kwenye ardhi, wakifukia, lafadhathu al-ardh, ardhi humtoa. Mara pili wakafukua, wakimweka, wameshamaliza, ardhi puf, lafadhathu al-ardh. Mara tatu wakamwata yula ardhi, mabanta tupakazi huyo. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kadhia sasa mpiahini yule bwana, kila tukimzika ardhi yafanya nini? Yamtema, humtapika. Kila tukimzika ardhi yafanya nini? Yamtapika. Mtume swalla sallam akawaambia, ardhi imewakubali waovu zaidi ya hoyo. Ardhi imemkubali Karun, ardhi imemkubali Haman, ardhi imemkubali Namrud, ardhi imemkubali Abu Jahal. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kuwaonesha kima cha la ilaha illa Allah. Mtu asiteze na la ilaha illa Allah. Na ndio Mtume akasema sibabul muslimi fusuqun, kumtukana tu Muislamu ni alama kuwa wewe ni fasik. Wa qitaluhu, na kumpiga na kumuua, kufrun, hakuna wasiwasi. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hauawi Muislamu mashariki dhulman, mashariki ya ardhi, sisemi mashariki, yani magharibi ya ardhi, magharibi. Hauawi Muislamu sehemu za magharibi kwa dhulma, kukawa kuna Muislamu sehemu ya mashariki akafurahia, ila atakuwa kwenye madhambi ni sawa na ule alomuua. Wewe tunena stahili waate wapate kichapo chao, simu yu yaloua, simu yu yalo, lakini miskini ameuawa dhulman, wewe ukafurahia umo. Ndugu zangu, ni hatari kuhukumu watu nyoyo zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu Binniyat. Amali zote, matendo yako yote yategemea nia yako. Nia ikiwa nzuri, natija ya matendo yatakuwa mazuri. Kabla, na ndio Mwenye Zubad akatwambia fasahihi niyata kabla al-amali, hakikisha mwanzo tengeza nia yako kabla hujafanya. Kuwa na hamu ya nia kuliko kuwa na hamu na lile utakalokulifanya. Mimi nafanya kwa nia gani? Kwa malengo gani? Kwa madhumuni gani? Nina nia nzuri? Kama nia nzuri, tawakkal ala Allah. Kama huna nia nzuri, sahihisha nia yako, kisha usijali. Sasa hii hadithi sisi tumehifadhi hapa, lakini Mtume swalla sallam anasema innamal a'malu binniyat wa inna likulli imri'in, kisha akatwambia faman kanat hijratuhu, akatuonesha kwamba watu huhama kutoka mii kwenda mii kwa malengo matatu. Imma lidunia yusibuha, maisha, ndazangu Canada, ndazangu London, maisha. Hakuna alokwenda London lengo ya kwenda kule ni kuketi itikafu. Maisha. Tena wengine wakaizua na urongo, kanena yeye ni Msomali na yeye ni Mhadhrami. Miskini wakaonewa Wasomali. Mwingine kanena yeye ni Msomali, kumbe yeye ni Muamu, ni mtu wa Mombasa. Kisomali haisi hata neno moya. Wengalau umekwenda kule kweli, kuna zita kwenu, kuna uuaji we kwenu. Leo natija ya miaka yote waliokwenda London, waliokwenda Amerika, wayaona sasa kuwa vijana kuanzia miaka 18 akitaka kuwa lesbian khiari yake, akitaka kuwa shoga khiari yake. Wamekuwa huwatoa vijana kule Europa kia Kenya kuwasomesha. Ukiwauliza ukwambia hakuna malezi. Manake nyi mwajua kwamba kule husomeshwa seksi vijana bado nzitoto, husomeshwa swa tupu ya kiume ikeiye na ufanya kazi iye, na ukitaka fanya kazi vizuri fanya iye, fanya iye, na ya kike ni somo husomeshwa. Na huku kwetu wapenda uzungu watakuya kuyaanda na sisi tutanyamaa, manake sisi lifanywalo na skuli. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi, utafikiri wahi. Leo uliwaona Waislamu gani? Leo Waislamu, juzi tulikuwa na semina siku tatu. Mmoja katika mada walikuwa wakizungumzia kwamba kwa nini Waislamu hatuna posti katika serikali? Kwa nini Waislamu twafelishwa katika ma university? Kwa nini, kwa nini? Lakini mimi nimekuja na swala moja tu. Kwa nini skuli zimetupokonya wakati wa kusoma madrasa? Na alikuwa hakuna alozungumza. Na wewe ushawahi kulisikia hili likipiganiwa? Subutu. Skuli. Skuli bwana, mambo ya skuli bwana ni skuli za Allah wa Rasulu. Nakumbuka mimi, mtanisahihisha kama nimekosea, mimi si mfuatiliaji wa habari, lakini kwa kuwa hili hunikera naliwahi kuelezewa. Nafikiri ministry alokuwa education kabla ya huyu alikuwa ni ule Amina. Amina ikiwa hakufanya yambo, lakini kuna yambo jamanini alilifanya lilikuwa ni muhimu kwa Waislamu, hakupata support. Alisema skuli zote zianze saa ngapi? Saa 2. Siku wajipange walimu, saa 2 ianze skuli na saa 10 watoto wametoka wapi? Lakini sisi Waislamu wana wakianza saa 2, sisi huanza saa 12, hatufaulu. Wallahi andani saa 9 ya usiku hamtofaulu, kwa sababu si yenu, mumeata yenu. Kwa nini wa zamani walikifaulu? Sababu mwanzo walikipambana na Qur'ani, kisha ndo wakipambana na hayo maneno mengine. Siku hizi mamama zetu, maukhti zetu hawana hata time ya kuketi mswalani mwenyewe. Wakimaliza kuswali haraka haraka, hata kumtayarisha huyu, hata kumtayarisha huyu, hawana makini. Vijana hawamtai Mungu na mamama hawamtai Mungu, na tumenyamaa kinya. Na mimi nimeirekodi hiyo, KBC wamenirekodi mimi hiyo pointi yangu, lakini suala watairusha? Ni haki yetu. Kwa nini ofisi zote zafanya saa 2 ila skuli zaanza saa 12? Vijana wengine hutoka mashambani, nyoka hawayarudi mwituni, wako barabarani.
Wallahi utakuta vijana, wewe ukisafiri ukiondoka usiku hapa ukiwa enda zako Amu saa 11 utaona vijana miskini ndiani mbio ukimbilia skuli. Skuli masafa. Kwa sababu saa 12 kijana atakiwa awe getini. Nini ni haki? Tumenyamaa kimya. Mwate Mungu atupe chapo, hatutofaulu kokote. Na nena lazima awekwe mtu wetu, lazima awekwe nini, lazima awekwe, lazima ashirikishwe. Mwenyezi Mungu alituambia walau annahum wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Tukilingana katika dini basi kila kitu kitakwenda sawa. Wajua niwape kitu kimoja. Wallahi wabillahi watallahi, Waislamu tukiwa na misimamo ya Kiislamu itakiwao ndani ya Uislamu, wao hawatopendelea nyadhifa ila zishikwe na Waislamu, kwa sababu hakuna dini inayoamrisha uaminifu kama Uislamu. Hakuna dini inayoamrisha ubinadamu kama Uislamu. Hakuna dini inayoamrisha kuheshimu dini nyingine kama Uislamu. Hakuna dini inayopenda tasamuhi kama Uislamu. Sisi wenyewe Waislamu hatutaki Uislamu wa kisawasawa. Uislamu wa kisawasawa sio siasa kali. Hakuna siasa kali katika Uislamu. Katika Uislamu siasa iliyoko ni siasa akli, siasa ya akili, sio kali. Use your mind, ndo Uislamu. Ud'u ila sabili rabbika bil, hata umeambiwa usiseme mwanzo, mwanzo tumia akili. Na hikma ni kufanya kitu bila ya kumdhuru yule wala kujidhuru wewe. Waambiwa siku zote striker hodari ni yule atakayefunga bao na asimuumize mwendani wake. Lakini kuna mastriker mpaka bao liingie, huyu umevundika kiwavu, huyu umeandika guu, huyu umevundika mbavu, maana yake yeye huishoza tu na ile afya yake. Pa bao lile mtu hata watu liingiaje? Uliza basi. Huyu ndo striker hodari. Manake mvute mtu kwenye dini bila kumjeruhi mtu, bila kumtukana mtu, bila kumshambulia mtu, bila kumvundia heshima mtu. Huyu ndio dai hodari. Lakini we mpaka watukane watu, mpaka uwashambulie watu, mpaka uwatie watu motoni, mpaka uwatie watu kwenye ushirikina. Ala, hakuna hayo. Laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-badhi wala al-fahishi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mu'min hana sifa hizi. Hayui kunena maneno machafu, hayui kutukana, hayui kukufurisha, hayui kukejeli. Waqulu linnasi husna. Nene, waambieni watu maneno tamu, waambieni watu maneno mazuri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kugura, uonaye anayegura yoyote, sababu ni tatu. Ya kwanza, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuli, kugura kwake ni kwa ajili lillah. Agura, lengo la kugura ni kwa ajili ya Allah. Kivipi kugura lillah? Hapa simpati Mungu, sijikurubishi na Mungu itakiwavyo, watakiwa ugure hapo. Mbia ustadh, kule kazini kwetu hatupati kuswali, hatupati kufanya lolote, hatupati kufanya kheri yoyote. Wata kazi hiyo. Basi endelea. Sasa nataka nikupe suluhisho gani? Nataka nikupe suluhisho gani? Utafanya kazi gani ustadh? Ule mmoja alikuwa akiomba dua akisema, maskini, maskini hana lolote. Kila saa dua yake, Mwenyezi Mungu nibarikie na mimi kwenye riziki yangu. Ule mmoja akamwambia, ubarikiwe wewe una riziki yoyote? Wewe una chochote? Mwambie Mungu akupe riziki. Akamwambia sitomuomba Mungu anipe riziki. Mungu amenena, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi. Sasa mimi nimuombe tena, Mungu ameshadhamini. Sasa mimi hicho alokidhamini yeye nikumuomba mimi akanifanya nini? Kanibarikia. Mimi nikuomba kubaraka tu.
Na ndio ule mmoja alipoambiwa, bwana tunataka tufanye maandamano. Kwa nini? Sema bofulo imepanda. Akamuuliza, imepanda Kenya, imepanda kwa Mungu? Manake ikiwa ni ghali kwa Mungu tutafanya maandamano, manake itakuwa kazi, kwa sababu alotudhamini sisi chakula nani? Khalas. Mimi ni kuhakikisha ibada yangu ikipanda bofulo na ibada yangu ifanye nini? Ipande. Mimi ni kuhakikisha nitamtii itakiwavyo. Ama mimi nitaruzukiwa vipi ye mwenyewe ajua. Kama namna mauti yanijua mimi niko wapi, ndio ukaambiwa siku zote usiwe na hamu riziki utaipata wapi. Yenye riziki ya kujua wewe itakupata wapi. Madamu chip iko. Wewe pale ukiwa ukitia line mwanzo huangalii mnaro kwa upande huo upande huo. Wajua ile ile chip, unajua chip ile line ya simu. Ile line ya jua mnara uko huku au uko huku. Yenyewe itatafuta signal. Sasa ile riziki bora tu kuwe na chip roho. Ukiwa na roho ile yenyewe hujua ule yo mkondramu riziki itakufuata yo mkondra, umenifahamu? Khalas, sio na wasiwasi. Sasa faman kanat hijratuhu, yule ambaye kwamba itakuwa kugura kwake lillah, yuagura kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na hiya ni nadra kupata ukamsikia mtu kwambia bwana hapa mimi sipati kuswali jamaa, mtaa hunu hakuna hata msikiti. Leo kutakuya tu mwambie siku hizi umesikia umegura. Ah, tuato ustadhi, kule tulioko hata msikiti hakuna. Amejipeka mwenyewe, amejenga mwenyewe nyumba, amenunua mwenyewe ardhi, mafuta ghali, geti, amani hakuna. Wajua hizi nyumba za kwetu zina na raha yake, hizi nyumba za kuketi magorofa matano fujo fujo, si aghalabu kuvamiwa. Lakini kule uketi zile nyumba peke yako umetia mawaya ya spaki, sijui mawaya ya nkuloye, mawaya ya shoti yale, gari ikipita nde ikiseta tupa mineral water, sijui ni wapi uvamiwa huko. Hakulaliki nyote hakulali. Huku kwetu utasikia ntupa tu pengine ankurabu wamegongana na gogo la spaki. Kwa raha hujipumbaza mwenyewe, kumbe ni mtu umeangushwa, lakini wewe unaona kurabu ameingia kwenye transformer. Mimi sina azimu nipekee huko toke umeoni huku raha. Sasa angalia wewe mahala humpati Mungu itakiwavo, kwa maana huna peace of mind katika ibada, yatakiwa ugure. Lakini pagumu jamanini, kuwata sehemu uende sehemu kwa ajili lillahi wa rasuli. Hapa ndipo pazito, hapa ndipo pazito. Watu ukimbia papatikanao Mungu akaenda mahala kisha Mungu hampati, atakiwa kwambia huku hufai kuvaa hijabu, huku hufai kuisitiri, huku sijui hufai kufanya nini. Mayataka mwenyewe. Ulikuwa kwenu huku swali, keti itikafu, hakuna atakayekuuliza. Alhamdulillah, neema jamani nini tulionazo. Wallah, neema ikiwa wewe uko mahala waweza kumwabudu Mola wako itakiwavo, mingine yote sahali. Mingine yote sahali. Jamanini, kuna watu wako kwenye masenti na hupata senti lakini hawana nafasi ya Mungu. Hawana nafasi ya Mungu. Nakumbuka mwanangu, yani kijana changu aliwahi kuniambia, akanambia, baba, hawazungu wapendana. Kamwambia kiiye, wendapo kila mtu na mkewe. Kamwambia hawakuya huku kwamba wapendana, hawa kule kwao hawaonani. Mume akiingia kutoka kazini, mke ndio ufanya nini? Sasa hakuna suluhisho ila twende vacation. Ule mwezi mmoja katika mwaka mzima ndio mwaka wao wa kufanya nini? Wa kuonana. Honana mwaka mmoja tu wao. Mimi na mamako day and night. Alhamdulillah. Kinuka huyu matoni, kitakulala mwanzo umuona, mwisho umuona yeye. Sasa muona sasa fikira kama hizi. Sasa wao uona ni neema ile walionayo, hawayui kumbe wako kwenye dhiki. Basi wewe usifikirie hivyo tu, na watoto pia upishana nao. Baba akiingia watoto toka, watoto wakitoka baba ndo hungia, hawaonani. Ndipo pale hubidi sasa na wao pia ukamwona mwingine kama bita na wane mekuya na vijana tele, Sikuwa wapenda mno, hayawaona mwaka mzima, sasa ndio mwezi wao wa kuonana nao. Sisi tuna neema. Huku ukimwona mtu haketi na wanaye imsababishao si kazi, marungi tu. Hono ndio kweli, hono ndio kweli. Ni nadira kuwapata walaji marungi wana time ya kuketi na watoto wao au familia yao. Hatuneni ni wote, lakini wengi wao Mwenyezi Mungu anawatawavua. Mwana ustadhi, niombee na mimi Mungu, kamwambia hukuyapizwa, uliitia mwenyewe, itoe mwenyewe. Hakuna alokutilia dua. Mwambie ya Rabbi, mpe naye mitihani ya kula. Aliipeka mwenyewe akaona mpazuri, itoe sasa. Sasa Mtume swalla sallam katika hadithi ya hijra atuambia, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuli. Ni kweli wewe wagura kwenda kumtaka Mungu? Ni kweli wewe wagura kumtafuta Mtume? Yeo watu hutoka mahala wakaenda kupeka vijana huko bara. Nini, kuna skuli nzuri. Huyasikia ukamwona mtu umemtoa kijana huko kumpeka mahala, kwambia kuna madrasa nzuri. Subhanallah, subhanallah. Haya, lakini Mwenyezi Mungu ameshatuambia katika Qur'ani, thumma latusaluna yawma idhin anin naim. Na wafasiri wa hii aya utuambia neema tutakao kuulizwa ni neema mbili, wake na watoto. Tumewasimamia kwa Mola wetu kisawasawa? Tumewajulisha Mola wetu kisawasawa? Alafu mimi nimeweza kutoa challenge nikawaambia hawa vijana wasomeshwa wa maskuli, nitaieni mtu alosoma dini ikasomeka hana la kufanya. Ukimwona hana la kufanya ni maana yeye amesoma kwa lengo lingine, hakusoma kwa ajili ya dini. Manake asli ya wewe kusoma dini ni usomeshe watu, upate usipate, we kule neema Mungu akakuwekea fulani, huya kusoma kwako neema kubwa. Si mmesoma lillah wa ala Allah wa fillah, lengo langu nipate radhi ya Mwenyezi Mungu, lengo langu niwe ni katika wale ambao kwamba na mimi nimefundwa na mimi nafundisha wenzangu nipate radhi zake, hukosi. Lakini nimesoma ili mpate madarasa nzuri, msikiti mzuri. Huyo amesoma kwa lengo, hakusoma kwa ajili ya lillah. Niambieni, lakini ni wangapi wamesoma kwa malengo wawe mapilot, licha kurusha ndege, hata kurusha mpira hawezi. Labda mkumrusha ule kurabu ikiwa ameshuka chini, hey, aruke. Wako hawako hao? Ni senti ngapi hapa Mombasa zapotea kwa vijana wasomao form 4 skuli za ghali, baada yake good for nothing. Zile pesa kuanzia form 1 mpaka form 4 angekuwa ameweza kumfungulia ntukutuku au takataka. Tena alikuwa kiperform vizuri miskini, mpata hasadi. Manake sisi Waswahili kinga yetu kubwa ni hasadi. Tamani kuteremke aya nene hakuna tena hasadi. Tuone tutaekeza watu mambo wapi. Sema wallahi tena wanchukulia watoto bwana, tena mi failures. Hata wampata huanda A kisha A minus, sio? Kisha B paka wapi mwisho? Z. Mwisho ni E. Hakuna tena baada ya E. Huku kwetu pengine ziko ngaliani. Tena wanchukulia watu wampata E. E iko E peke yake, haina E minus wala E plus. Salama. Watoto mpata E bwana, wangu wampata A, lakini hana influence. Ndo kwa Mungu na mtume hakuna influence. Influence yako ni Mungu na nani? Na wao hawaangalii wewe watokamana na kina nani, wala hawaangalia wewe una ukweli kiasi gani basi. Na kuna watu hawata hawaneni, ngaa huyu nzaka katika wanangu wote watasoma skuli, huyu mmoja zaka. Na ukimpata kwambia mmoja yosoma tafidhi, muulize uzuri ilikuwaje, sema alifeli. Afelio ndio hupewa Mungu. Haya Mungu, Hoyo kwa sababu kule hakufaa, kwa hiyo tukua wewe. Ndio hali nzuri. Mimi nizungumzao na nyinyi, mmezaliwa kwenye mazingira haya. Vijana wengi tuliokuwa tukisoma nao wakitajiri wametoa tandiani nini, skuli wana mwelekeo mzuri. Wengi waliobakia na sisi ni wale maskini maskini nini, hawana uwezo wa kuendelea. Wengine wamesoma madrasa si kwa kutaka, lakini kule hakusomeki, hawana hizo kule fees. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatueleza hijra lillahi wa rasuli, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Huwezi kusema wewe umegura kwa ajili ya Mungu ila iwe ni kweli umegura kwa ajili ya mambo yanayoyataka Mwenyezi Mungu. Kisha akatuambia watu aina ya pili, na hapa tafsiri itakuwa ndefu, lakini tutakapokueleza ili darasa la hijra itatufafanukia watakiwa na wewe ugure katika mambo gani. Kisha akamwambia waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na mwingine atakayekuwa na haya Mtume aeleza ni kwamba maswahaba wote wametoka Maka kuya wapi? Lakini Mtume swalla sallam aelezea si wote hawa walioko huku lengo lao ni hawa walotoka Maka kuja Madina, wamekuja kwa malengo matatu. Kuna walokuja lillahi wa rasuli, kuna wengine walokuja lidunia yusibuha. Hapa biashara kuna tena, nilikuwa niko Amu kazi hazifanyiki tena, watenda katafute kazi Mombasa. Amu walimu tele, watenda mkawe shekhe Mombasa. Tulipiga mifano sisi wenyewe. Lidunia tapata maisha mazuri, ingawa urongo, hakuna maisha mazuri ya mwalimu. Sisikie maisha kama maisha tuyafahamu sisi ya system ya kuwa wewe utakuwa na maisha mazuri kwa ajili ya tuwe mwalimu. Na ndio vijana wengi hawataki kusoma dini kwa sababu watoto waathirika kwa nini? Kwa kuona, wamuone mwalimu gani ana V8 amewahi hata kuipanda licha kuimiliki. Mimi natoa challenge, ushawahi kumuona imamu wa misikiti hii ya town tu amepandishwa tu V8? Hata kuwa yeye wapeleka amewahi kupandishwa? Kwa mwalimu wa madrasa tatembea na Honda kila siku. Lakini angeyua ule utamu wa wewe kuwa wajiona wakurubisha watu kwa Mola wao, na wewe mwenyewe uko karibu na Mola wao, wallahi kila mmoja angepigania cho. Situshukuru sisi walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti, hakuna ngumi. Watu wangeyua thamani yake jambo hili kwa Mungu, tungekuwa ni ngumi kushinda wale wapigania ubunge na useneta sijui na ugavana. Alhamdulillah, hakuna kura, wataka ndoo, ahlan wa sahlan. Nukia Sheikh Izudin takupisha hata darasa takutoa wewe, bismillah taal, mimi nitakuatia kiti hichi. Na ukiona msikiti upiganiwa, yua una zake hazifanyi. Fanya uzuri. Alhamdulillah, hii neema. Ndugu zangu wazee, Jiwekee akiba kwa Mola wako, jiwekee akiba kwa Mola wako. Tafuta ni ndia gani na wewe umtumikie Mola wako, tafuta ni ndia gani na wewe umtumikie mtume wako. Wallahi leo kuna watu wawatumikia viongozi hawalali, lakini hawana dori hata moja la kumtumikia Mungu na mtume, hawana dori hata moja. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye kwamba itakuwa hijra yake ni kwa ajili ya ulimwengu wa upate. Mtume swalla sallam atuweka wazi kwamba kuna watu wamefuatana na mimi, lakini lengo lao si mimi, lengo lao ni dunia. Kuna watu, maana atuweka wazi, usighurike kwa wewe waswalisha, usighurike kwa wewe wahutubu, usighurike kwa wewe watu wa darasa. Kuna watu walitoka na mimi Maka kwenda Madina, lakini lengo sikunifuata mimi, lengo Maka sitoweza tena kufanya biashara, wata nikafanya biashara wapi? Madina. Watatu nikimalizia, au imraatin yankihuha, mwingine mpenzi hako tena hapa, huhama. Mimi napenda kule na kijana nitakumuoa kule kwa Ahmad Albeti. Ahmad Albeti mehama, bidi nimfuate. Kweli si kweli? Nitaka kuwa karibu na Lela. Sasa mtazamo uonekanao kwamba mimi nimegura na Mtume swalla sallam, lakini Mtume yuaniweka alati kunambia, hey, usigurike kuwa wewe uko kwenye msafara wangu, angalia nia yako ni ipi ilokutoa Maka kuya Madina. Ni mtume au kuna kijana ukiendeme? Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atun yankihuha, natija fahijratuhu ila ma hajara ilayha. Mungu atakulipa kwa nia yako. Wewe umeguria lipi? Wewe umetoka kwenu kwenda kwingine kwa lengo gani? Lile lengo lilokupeleka ndiye Mungu alijua. Hiyo kuna watu wametoka makwao kwa shida za kilimwengu, Mungu ayua. Lakini kuna wale walotoka lengo awatende zangu Ulaya na mimi nikatanue. Ingawa jamanini, wallahi kuna watu wako Ulaya washishie dini kushinda watu walioko hapa, wengi tena. Huamini ukiambia wajua, sisi huku wengi twapenda uzungu kuliko walioko Ulaya. Twapenda uzungu na tuko Afrika. Sisi tungekuwa kuoko uzunguni tungekuwa iye. Yaani kuna watu wakitoka uzunguni, wewe ukiambiwa huyu ishi Ulaya, huyu ishi Amerika, huyu ishi, huamini wewe. Mashallah, tasbihi mkononi saa zote. Ukimuona avaa vizuri. Yaani kuna watu wako hapa hapa tena wako maisha low class, manguo ya kukatakata, utafikiri kuku matambara. Maana kuna ule kuku, kuna wengine kuku nyoya zao zote zimepigwa pasi, kuna wale wengine wa matambara matambara. Wewe jinsi melitukua meli kata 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 kata. Huna akili we, nguo ikikatika watu huitupa, wewe enda kuinunua imekatika. Au ana kisha yeye hesabu yeye ndo ana akili na yeye ndo ana freedom, ana uhuru. Metawalia wa nguo pia mpaka anunue nguo za kuku matambara. Haimaanishi kila loko Ulaya hana dini. La, wallah, kuna watu wako Ulaya wamuogopa Mungu kushinda wengine walioko Maka. Wallah. Maana Maka kuna wakorofi. Maka kuna wauzaji bangi pale pale ndani ya Maka. Maka kuna wauzaji tembo. Maka kuna wauzaji wanawake ndani ya Maka. Haya sasa wewe naambia ule auzaji udanguro ndani ya Maka, hali yake ni angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muyo wote shati ufanye dhambi ndo uadhibiwe, ila Maka. Maka maneno wa man yurid fihi bilhadi, mtu tu akawa na nia ya kutaka kufanya maovu khalas. Maka ukiwa na nia mbaya tu, Mungu tayari hukupangia adhabu ya kukuadhibu. Subhanallah. Lakini kuna watu Ulaya mashallah, Wameongoka, wametengea tabia, wametengea akhlaqi, wametengea murua, wampenda Mungu, wamerudi kwa Mungu, wameshikana na Mungu, wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaidia mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awazidishe, na ambao hawana Mungu awape, na sisi huku Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah.